Katika maskani moja katika ukanda wa kusini mwa pwani tunakutana na mwanadada huyu aliyepigwa chenga na dawa za kulevya akijumuika na wenzake katika harakati za kuzima shiki ya mihadarati.
Mimi nimetumia huu uraibu kwa mwaka 10 sasa. Nikapatana na jamaa akanitia boli, akanitema.
Kwa jina la Majazi, Mejumaa asema kwamba kukamatwa kwa baadhi ya walanguzi wa dawa za kulevya kumeongeza bei ya mihadarati, kauli inayotiliwa pondo na watumizi wenza wa dawa hizo.
Nikiamka lazima niwe na 400 cash. Bila hiyo 400 hakuna kitu nitapata.
Imekuwa ni kama 1600 kwa siku nipate, na hiyo pesa ni nyingi sana kwa mtu ambaye hana kazi kuipata.
Inabidi nikiona kitu ya mtu mahali inabidi nijisaidie, nachukua, nikipona naenda nauza, naenda napata hiyo madawa.
Hali hii ikimsukuma Mejumaa katika bahari ya uchangudoa.
Akanichukua kilazima lazima, ninajua anaenda kunipa pesa, kumbe ndio anaenda kunifanyia ubaya.
Na kwa sasa Mejumaa
Kuna magonjwa mbalimbali kama HIV, na mimi nimeathirika tayari.
taswira ni sawia kwa jamaa huyu ambaye kwa sasa anaugua ugonjwa wa homa ya ini kutokana na kile anachodai ni utumizi wa sindano sawia na mtumizi mwenzake.
Naenda mahali pale kuna mashindano mengi, naokota ili nijidungie ile unga.
Huwa imesambaa sana kwa maana huwa ni hawa watu ambao wanatumia sindano moja kwa wengi, na tunavyojua homa la ini huambukizwa kwa ile damu ya mmoja ikishikana na damu ya mwingine.
Masaibu ya ugonjwa wa homa ya ini ikimkosesha usingizi.
Saa zingine tumbo inajaa gesi, na ile gesi yake ikitoka si gesi nzuri, na harufu mbaya tu inatoka.
Kilio cha waraibu hawa wakihimiza ujio wa dawa ya aina ya methadone itakayojaribu kuzima ashiki ya mihadarati ambayo bado haijawasili katika ukanda wa kusini mwa pwani.
Serikali ituhurumie sana, ituletee hiyo dawa kwa haraka sana ili tuweze kuepuka haya madhara.
Kati ya watumizi 4500 kaunti ya Kwale ni 20% walioathirika pakubwa na ugonjwa wa ukimwi.
Wakati wa kitambo kulikuwa hiyo hakuna harm reduction, walikuwa wakitumia sindano moja, mmoja akijidungia hii, mwingine anatumia.
Kilichobakia kwa sasa ni kwa wanaohusika kuwatafutia mbinu mbadala za kujikimu kimaisha kwa watumizi wa dawa za kulevya pamoja na kuwakabili walanguzi wa dawa hizo ili angaa nao kupata maisha mapya. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kwale.